Haya, kwingineko malipo yote ya mrabaha ya wasanii humu nchini sasa yatakuwa yakikusanywa kupitia kidijitali kupitia mfumo wa E-citizen ili kuepusha ulaghai ambao umekithiri ya sekta hiyo kwa miaka mingi, ambapo wasanii wamekuwa wanatapeliwa malipo yao. Haya ni baadhi ya marekebisho yatakayofanywa katika sekta hiyo kupitia ofisi ya miradi maalum na uchumi bunifu ili kulainisha sekta hiyo. Na jinsi Timothy Kipnusu anavyotuarifu, wasanii wamefurahia marekebisho hayo yatakayohakikisha haki inatekelezwa katika sekta hiyo.
Ofisi ya miradi maalum na uchumi bunifu leo ilitangaza marekebisho yatakayofanywa katika sekta hiyo.
In 2023, 61 million was collected in the industry, 6.7 million was paid. That's only 11%. In 2024, 86 million was collected, only 11 million was paid out. That's 12.8 million. That's 12.8%, sorry. Entire year show no information provided to artists. This was not inefficiency. It was deliberate, systematic extraction. The breakthrough.
Akiongea na wanahabari jijini Nairobi, mkuu wa kitengo hicho Dennis Itumbi alitangaza kufanyiwa marekebisho mfumo wa ulipaji mrabaha kwa wasanii ili kuhakikisha wananufaika na ubunifu wao.
In some years, over 85% of artists' money never reached the artists. That is why even you people of the media have been involved in very many fundraisings for artists. Artists who are supposed to be the richest in society, are supposed to command influence, are supposed to be in charge of the social sector, have become the bottom of that sector.
Itumbi alisema ofisi yake imejitolea kuibadili sekta hiyo ili kuhakikisha inaleta faida kwa wasanii. Alisema kwamba agizo la rais kuhusu kurahisisha malipo ya mirabaha imetokomeza ubaguzi pamoja na laghai katika mfumo, huku mirabaha ikikusanywa kupitia mfumo wa E-Citizen ikiondolea mbali udanganyifu.
I think we are committed to changing this industry so that the rightful people should get their rightful shares. And as the statement says, today is a new beginning, and we are going to forget the past, but you're not going to forget because of what has happened.
Alitumia fursa hiyo kuvionya vyama vya kisiasa ambavyo havijakuwa vikilipa mirabaha, akisema serikali itawachukulia hatua za kisheria.
You must be people who pay royalties for this music industry, for this music industries to thrive. Anyone else who has not been doing this, be sure we are also coming for you, because we have to put our mouth where it is. And if any of you had any doubt that President William Ruto is the, I wish to repeat here, is the most consequential president for the reform of the creative economy.
Baadhi ya wasanii wa muziki wameipongeza serikali kwa hatua hiyo, wakisema italeta uwazi katika sekta ya ubunifu.
Tell artists to go back to studio, do better songs, do better videos. Money is coming, and I can assure you, because I have seen what the government is doing for us. Continue recording. And as Dennis has said, we are going to catch up with other countries like South Africa and Nigeria. And Tanzania was overtaking us here with the artists are well off.
One question that is hurting for musicians always has been, what else do you do besides music? Because music has never ever been structured or felt to be a career on its own for many of us. But we are appreciative to the government for this time, that now we are able to say I am a musician and that is the career.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.